Mimi nimekuwa kwenye michakato mingi sana. Nimekuwa mbunge miaka 18. Nimekuwa mjumbe wa NEC. Nimekuwa mjumbe wa kamati kuu. Nimekuwa mweka hazina wa taifa. Niseme kwamba hatujawahi kupata mchakato ambao unaniridhisha kuliko huu. Niseme sababu zangu. Kwanza, mchakato huu umeruhusu watu wenye kutia nia wajaze fomu na fomu zao ziangaliwe, tathmini ifanyike kwa kila mgombea, na hatimaye wale wanaorudishwa kwa wananchi, atakayeshinda ndiye anakuwa mgombea, anapeperusha bendera ya CCM. Labda tu awe amefanya faulo kubwa sana, lakini utaratibu huu unasema kwamba anayeshinda kura za maoni ndiye anakuwa mgombea ubunge. Sasa tofauti ya huu utaratibu na taratibu zilizopita ni kwamba watu walikuwa wanakwenda kugombea, wanatia nguvu zao zote, wanapigiwa kura na majina yao yanaletwa wakati wameshapigiwa kura, na unakuta vikao vinaweza kumwacha yule aliyeshinda, ikamwacha aliyekuwa wa pili, ikamwacha aliyekuwa wa tatu na ikamchukua mtu wa mwisho. Kwa hiyo ilikuwa sio haki. Hivi sasa ni haki zaidi kwa sababu wanatathmini majina, wanaangalia sifa, wale wanaorudishwa wakiwa watano, wakiwa sita, wakiwa saba, wakiwa nane, anayeshinda ndiye anayekuwa mpeperushi wa bendera ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ninasema kwamba utaratibu huu ndio unaofaa kuliko utaratibu ambao tulikuwa tunautumia sisi wakati tunagombea. Sababu ya pili ninasema utaratibu ni bora zaidi ni kwa sababu wigo umepanuka, yani demokrasia imepanuka. Zamani jimbo, mkutano mkuu wa jimbo watu 800 900 ndio wanamchagua mgombea. Hivi sasa watu takriban 10,000 mpaka 12,000 mpaka kule mabalozi ndiye wanaopiga kura na kusema huyu ndio tuna imani naye. Kwa nasema huu utaratibu ni demokrasia pana zaidi, lakini pia ni haki zaidi kwa wanaotaka kugombea na kuwa viongozi katika bunge linalokuja.
Kuna makada wamesikika hivi karibuni wakikosoa utaratibu mzima wa upatikanaji wa gombea na wamekwenda mbali zaidi hata kukosoa utendaji wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Maoni yako ni nini?
Mimi hao wawili siwaiti, yani hawana sifa hata kusema kwamba hawa ni makada wa CCM. Mzee Gwajima, mzee wangu tumweke pembeni, lakini tumchukulie Humphrey Polepole. Hivi unaweza kusema kwamba Humphrey Polepole ni kada wa Chama cha Mapinduzi? Mimi nimekuwa katika uongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu sana. Nimekuambia hapa, nimekuwa mjumbe wa kamati kuu, nimekuwa mneki, nimekuwa mweka hazina. Sijawahi kusikia jina la Polepole ndani ya Chama cha Mapinduzi mpaka alipoibuka ghafla baada ya uchaguzi wa 2015 akawa katibu mwenezi. Kwa hiyo huyu mtu hana historia katika Chama cha Mapinduzi. Hajawahi kuwa na uongozi wa aina yoyote ndani ya Chama cha Mapinduzi mpaka alipopata ukatibu mwenezi. Kwa hiyo anaposema kuhusu mila, desturi na utaratibu wa Chama cha Mapinduzi, najiuliza huyu mtu ambaye hajawahi kuwa kiongozi katika chama hiki mpaka alipopata ukatibu mwenezi, anajuaje utaratibu, tabia na mila na desturi za Chama cha Mapinduzi? Saa ingine hata kujibu kuhusu haya anayosema ni kumkuza bila sababu, kwa sababu mimi simchukulii kwamba ni mtu ambaye ana moral authority, yani ana sifa za kukikosoa Chama cha Mapinduzi. Hawa ndio viongozi waliotoka sijui wapi Naita mi viongozi wavamizi walioingia Chama cha Mapinduzi baada ya uchaguzi wa 2015 na kupewa nafasi ambazo hawastahili, na matokeo ya kuwapa watu vyeo vya juu bila kujua historia zao ndiyo haya. Sababu ukichukulia haya anayosema, hata alipokuwa katibu mwenezi hakuyaamini haya, kwa sababu waliokuwa akifanya walikuwa wanafanya tofauti na haya ambayo anayasema yeye. Chama kilikuwa hakina demokrasia, viongozi, mtu anakuwa wa nane ndio anakuwa mgombea ubunge badala ya yule aliyekuwa wa kwanza au wa pili. Sasa hiyo ni demokrasia gani ambaye anaizungumza ndugu yangu Polepole? Huyu mimi namuita mwana CCM wa itifaki na maslahi na sio wa itikadi. Narudia, ni kiongozi au mwana CCM wa itifaki na maslahi na si wa itikadi. Na ndio maana kwa sababu hakijui Chama cha Mapinduzi, anahoji hata uhalali wa mkutano mkuu ambao ndio mkutano mkuu katika Chama cha Mapinduzi kwa mambo ambayo wameamua. Mtu anayehoji mkutano mkuu wa taifa anakitukana chama na anatukana wale wajumbe wote wa mkutano mkuu waliokuwa wamekaa pale na wale viongozi wote waliokuwa wamekaa meza kuu, na kusema wale wote hawakijui Chama cha Mapinduzi isipokuwa yeye ambaye hajawahi kuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi wakati wowote, na alivamia tu 2015 kuwa katibu mwenezi. Kwa hiyo mimi nadhani wana CCM wanamjua, wanajua historia yake, na tuna labda tu watu wanastarehe kusikia maneno mbalimbali, lakini si maneno ya kutia maanani sana, hayana uzito wote. Ameendelea kusema kwamba yeye anamtia kasoro rais wetu Mama Samia. Lakini nataka nimkumbushe kwamba Mama Samia wakati amechukua utawala baada ya kifo cha aliyekuwa rais wetu John Pombe Magufuli, hali ya kiuchumi ya nchi ilikuwa inakwenda kombo, hali ya uchumi ilikuwa inakwenda kubaya. Mama Samia amefanikiwa kurudisha uchumi katika mstari au tuseme katika reli. Mama Samia amejenga shule kuliko rais yoyote aliyepita kabla yake. Mama Samia amejenga hospitali kuliko rais yoyote aliyepita. Mama Samia amejenga zahanati kuliko rais yoyote aliyemtangulia. Mama Samia amefanya vitu vingi ambavyo marais waliopita hawakufanya. Amekuta miradi ya kiongozi aliyemtangulia ambaye haijakamilika akaikamilisha kwa vizuri kabisa, na akaanzisha miradi yake na kuikamilisha. Uchumi ameufungua. Watu ambao walikuwa wanalalamika kuhusu hali ya uchumi hivi sasa wanafanya biashara kwa uhuru bila matatizo yote. Wawekezaji wanaingiza pesa nchini, viwanda vinafunguliwa, barabara zinajengwa. Kwa mara ya kwanza tuna budget kubwa ya kuweka tuseme irrigation katika kilimo, umeme kila kijiji. Sasa mtu anayemkosoa Mama Samia ana lake jambo. Hizi ni chuki na wivu ambao ndio unawasukuma watu wa namna hiyo kwenda kumkosoa Rais Samia. Rais Samia amefanya kazi kubwa sana, na tukimuunga mkono miaka 5 ijayo Tanzania itabadilika sana, kuwa na maendeleo ya uhakika na watu wake kuwa wana hali bora zaidi kuliko waliokuwa nao hivi sasa. Tuwapuuze hawa watu wanaomkosoa kwa sababu nadhani wanajua kinachoendelea, wanajua hali ni nzuri, wanajua uchumi unakwenda vizuri, lakini wanaongozwa na chuki na wivu.